Kitabu cha Zaburi sura ya 93 na ya 94. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni, karibuni, karibuni sana watu wa Bwana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, ninawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa mfumo wa sauti. Karibuni sana wapendwa, naomba uweze kuandaa Biblia yako karibu ili sote tuweze kupata nafasi ya kusoma na uwe na nafasi nzuri na wewe pia ya kusikiliza huku ukifuatilizia kwenye Biblia yako. Tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatupa nafasi kuweza kukutana kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie, tunaomba Roho mleta uzima utuwezeshe. Tuwezeshe Baba katika nguvu zako, neno hili tunalosoma mahali hapa tupate kulielewa, na hekima yako Bwana ijifunue ndani yetu. Upendo wako Bwana ujifunue ndani yetu, ili Bwana kwa neno lako tutiwe uzima, tutiwe nguvu na kibali. Tuendelee kusimama katika mapenzi ya Bwana na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana, ambapo siku ya leo tutasoma kitabu cha Zaburi sura ya 93 na ya 94, ambapo katika sura ya 93 tutasoma kwa habari ya Mungu Bwana wa utukufu, na katika Zaburi ya 94 tutasoma kwa habari ya Mungu Bwana wa haki. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 93. Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika usitikisike. Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani, wewe ndiwe uliye tangu milele. Ee Bwana, mito imepaza, mito imepaza sauti zake, mito imepaza uvumi wake. Kupita sauti ya maji mengi, maji makuu, kupita mawimbi ya bahari ya umkayo. Bwana aliye juu ndiye mwenye ukuu. Shuhuda zako ni amini sana, utakatifu ndiyo uifaayo nyumba yako, Ee Bwana, milele na milele. Zaburi ya 94. Ee Bwana, Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, uangaze; mwenye kuihukumu nchi, ujitukuze, uwape wenye kiburi stahili zao. Bwana, hata lini wasio haki, hata lini wasio haki watashangilia? Je, wote watendao uovu watatoa maneno na kusema majivuno na kufanya kiburi? Ee Bwana, wanawatesa watu wako, wanautesa urithi wako. Wanamuua mjane na mgeni, wanawafisha yatima. Nao husema, Bwana haoni, Mungu wa Yakobo hafikiri. Enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini; enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Aliyelitia sikio mahali pake, asisikie? Aliyelifanya jicho, asione? Awaadibuye mataifa, asikemee? Amfundishaye mwanadamu, asijue? Bwana anajua mawazo ya mwanadamu, ya kuwa ni ubatili. Ee Bwana, heri mtu yule umwadibuye na kumfundisha kwa sheria yako, upate kumstarehesha siku za mabaya, hata asiye haki atakapochimbiwa shimo. Kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake, wala hatauacha urithi wake. Maana hukumu itairejea haki, na wote walio wanyofu wa moyo wataifuata. Ni nani atakayesimama kwa ajili yangu juu ya wabaya? Ni nani atakayenisaidia juu yao wafanyao maovu? Kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya. Niliposema, mguu wangu unateleza, Ee Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako zaifurahisha roho yangu. Je, kiti cha udhalimu kishirikiane nawe, kitungacho madhara kwa njia ya sheria? Huishambulia nafsi yake mwenye haki, na kuihukumu damu isiyo na hatia. Lakini Bwana umekuwa ngome kwangu, na Mungu wangu, mwamba wangu wa kukimbilia. Naye atawarudishia uovu wao, atawaangamiza katika ubaya wao. Naam, Bwana Mungu wetu atawaangamiza.